Yes, this is the Mwihoko Television and this is Simon Gichuhi Show, and today we are privileged kukuwa na one of our own from Mwihoko, Mr. Isaac, na najua akona mengi ya kutuambia. Salama.
Niko salama kabisa.
Ni vizuri kukuona.
Asante sana.
Naona umefika on time.
Yes.
So tuambie your names na pia mahali umetoka.
Yes, majina yangu ni Isaac Maina wa Macharia, mzaliwa wa pale Rift Valley na ni mkaazi wa Mwihoko since 1995. Yes.
Kwa hivyo umetoka Rift Valley, huko ndio umezaliwa.
Yes.
Rift Valley upande gani?
Upande wa Nakuru Njoro, mahali tunaita Ndefu.
Nakuru Njoro. Ndefu.
Mahali famous inaitwa Stombili.
Store mbili.
Yes.
Hiyo ni constituency kivyake.
Stombili ni mtaa, ni kambi, ama ni center shopping, lakini Ndefu ni ward.
Okay. Sasa pale ulizaliwa pale, ukasomea kule, alafu umejipataje Mwihoko?
Yes, nilisomea pale upande wa Njoro, lakini secondary nimesomea upande wa Sorai, kisha college nikakuja upande wa Kabete, na kisha nikamalizia upande wa Mwihoko, nikija kutafuta kibarua.
Yes. Surai. Okay.
Hapo ndio nikakuta kuna mahali pazuri ambapo pana hope na nikaweza kuingia Mwihoko.
Mwihoko ndio hope ama kwa Kiswahili tunasema tumaini.
Tumaini.
So Mwihoko umekaa since which year hadi saizi naona uko huko?
Mwihoko nimekaa since 1996 kwa sababu nilipokuja 95 nilikuwa upande ule wa Ruiru, lakini nilikuwa najua Mwihoko, but since 1996 nimekuwa Mwihoko, wakati Mwihoko haikuwa inajulikana kama area ambayo inaweza kuwa na anything.
Kwa hivyo umekaa Mwihoko kutoka 96 hadi saizi, those are like almost 15 to 20 years, si ndio?
It is over 20, almost 27, eh?
It is over 20 years.
Yes.
So you have the history of Mwihoko.
Yeah.
Na huku Mwihoko kwa jina wanakuitanga aje? Nasikianga wengine wakuita Mr. Chairman ama
Mwihoko niko na majina mingi. Kuna mahali utakuta naitwa administrator ama admin, kuna mahali utakuta naitwa chairman, kuna mahali utakuta naitwa coordinator, na kuna mahali utasikia naitwa baba watoto.
Coordinator mwenyewe. Ah, nice. Kwa hivyo in short unajituma kwa hii community bado.
Yes. Kabisa.
Unaweza tuambia labda profession yako, we kama mkaji wa hapo unachapa shughuli gani?
Mimi nikiwa hapa Mwihoko, kwanza mimi ni mwanabiashara.
Okay.
Pili, mimi ni mtu ambaye anafanya kazi na community. Na niseme ya kwamba kufanya kazi na community nilianza na hawa vijana wa bodaboda. Back in 2002.
2002.
2002, wakati ambapo niliweza kuanzisha ubebaji wa watu pale 160 kutumia bodaboda, nikakusanya vijana, na kwa sababu Mwihoko transport ilikuwa shida, hapo ndipo tulianza kushirikiana na vijana.
Okay. Nakumbuka hiyo kitambo hakukuwa na lami, ilikuwa barabara ilikuwa iko kidogo imeharibika, so kulikuwa na challenge ya magari nini.
Hakukuwa na lami kabisa. Yes. Aha. Na hata hakukuwa na njia kabisa.
Yes.
In fact ungefika 160 kutoka hapo, unajielekeza unapita kwa mashamba ya watu. Kungenyesha hakuna gari ama pikipiki ambayo ingeingia mahali ambapo unaishi. Nyumba zilikuwa chache, wakazi walikuwa wachache, na so vijana tulianzana hapo, nikaanza kuwahudumia na hadi sasa bado nashughulika na hawa vijana wa bodaboda kuweza kuwasaidia.
Yes.
Pia katika community nimekuwa katika mashule nikisaidiana na wazazi kuhusu hao watoto wetu. Currently niko kwa bodi ya Uhuru Kenyatta Secondary School, na hapo mbeleni pia nimehudumu katika Ndiaini Primary School.
Okay. Primary school,
Hivyo basi nimekuwa nikijaribu kuwa na vijana kanisani. Pia mimi ni elder.
Yes.
So na serve katika kanisa la Deliverance chini ya Reverend Crispus Thuku Kenene, mtumishi wa Mungu ambaye napenda sana.
Yes. Hey, naona uko na CV ya Mwihoko. Umekuwa ukijituma Naona pia vijana pia unaweka karibu na pia kumentor.
Aha. Yes.
That is so good.
Yes.
Na hivyo ndivyo champion anafaa kukua. So Mwihoko since ukue huku Mwihoko ile wakati ulikuja 1996 hadi saizi, what can you say about Mwihoko upande wa development? Ime grow ama bado inaenda polepole?
Wacha niseme Mwihoko imekuwa the fastest kugrow.
Yes.
Kwa sababu wakati huo tunasema kukua manyumba. Nafikiri wakati huo hata ungependa kupata nyama ilikuwa rahisi sana, kwa sababu hapa swara zilikuwa mingi, giraffe, twiga zilikuwa mingi, na kuzishika ni rahisi kwa sababu zilikuwa zinaishi hapa, kwa sababu hakukuwa watu, watu walikuwa wachache.
Kuzishika ilikuwa mnazishika tu hapa. Yes. So kichaka ilikuwa nyingi.
So kichaka ilikuwa na then from then Mwihoko imekuja all of a sudden population ime increase, manyumba zimesimama.
Yes.
So in terms of growth Mwihoko imegrow very fast, na ni miujiza kwetu sisi kuona Mwihoko ikiwa na rami.
Yes.
Hatukuwa na mawazo ya aina hiyo. Pia maji tulikuwa ni shida.
Maji watu walikuwa na
Stima, maji watu walikuwa point ni moja ambayo ilikuwa inaoperatia pale kwa jeshi.
Kwa hivyo mlikuwa mnaenda hadi mahali pale.
Tulikuwa tunaenda pale, lakini walikuwa wamesambaza kidogo kwa boma kadhaa ambazo zilikuwa zimehesabika.
Okay.
Na wakati huo niseme ya kwamba mto wetu wa Kiu River ulikuwa msafi sana, kwa sababu watu hata nguo walikuwa wanafuria kwa mto.
Okay.
So ile kitu tu inaweza kuwa imeenda mrama ni kwamba mto ulichafuka sababu ya population, but the rest tumegrow vizuri sana.
Sababu ya population. Yes. Very fast. Kwa hivyo unaweza sema wakati uli join Mwihoko hadi saizi umeona mabadiliko, umeona development, maji, stima, barabara na pia watu wamekuja wengi.
Yes, and very fast. Kabisa, kwa sababu ukiangalia transport sector, wakati huu tuna magari inaenda mpaka Nairobi.
Yes.
Wakati huo wa 2000 walijaribu wakalete pale 160. Historia ni kwamba watu wanauliza 160 ilitoka wapi?
Ya hiyo jina 160.
Kuna magari ambazo zilikuwa zimekuja pale za Githunguri ambazo zilikuwa zinabeba kutoka huko, lakini zilikuwa zinaitwa za 160.
Aha.
So zilipokuja pale zikaanza kubeba zikienda town, na watu wakaanza kusema nishukishie pale kwa zile gari za 160.
Ah. So 160 ilikuwa ni code ama ilikuwa
Na hapo ndio jina ilikuja, kwa sababu hizo gari kodi yake kule Ruiru ni 160.
Ah.
So zilipokuja ni magari za 160, zilikuwa zimeandikwa 160.
So na zilikuwa zimeandikwa 160. Kwa hivyo watu wakazoea ile jina.
Hapo ndio sasa ikawa kuna mahali kunaitwa 160.
Okay.
Yes.
Unaona tuko tunaelewa hiyo. Nashangaa jina 160 ilitoka wapi.
Kabisa.
So wakati umeingia Mwihoko umeona hiyo development na saizi tuko 2025.
Yes.
Hii 2025 kuna changes zozote umeanza kuona hapa Mwihoko? In terms of labda mashule, maybe kitambo tulikuwa na shule mbili ama tatu na saizi tuko na shule sijui ngapi.
Yes.
Kuna development yoyote umeona kutoka hiyo time hadi saizi tuko 2025?
Kabisa.
Yeah.
Mimi nimeona development. Ukiangalia kama sasa tuna ECD ambazo ziko Mwihoko.
Yes. Kweli.
Tuna secondary school. Tuna Kiriri University. Ukiangalia hapo mbeleni hata private schools ni mingi sana. Na hapo mbeleni shule ambayo tungeita shule tukiwa Mwihoko ilikuwa inaitwa Ndiaini Primary School ambayo iko ward ya Sukari,
Ni kweli. Ndiaini Primary School. Aha. Hiyo ilikuwa ni ya serikali.
ni ya serikali na iko katika ward ya Sukari, lakini mpaka wa Mwihoko na Sukari.
Okay.
So Mwihoko Primary nayo ilikuwa pale. So hizo ndio shule mbili tungesema tuko na shule. Lakini currently tuna private schools mingi, tunakuwa na secondary school ambayo ni ya serikali, Mwihoko Secondary, na tunafanya vizuri sana kwa upande wa masomo.
Yes. So primary school tuko na ngapi? Tuko na umesema Mwihoko Primary.
Tuko na Mwihoko Primary ya serikali, tuko na Mutuya na Mutuya Primary, na tuko na secondary ya Mwihoko ambazo ni za serikali.
Yes. Na Mutuya Primary.
Na hizo zingine private ni mingi sana.
Okay.
Ni mingi sana.
So Mwihoko imegrow hadi sasa shule zimekuwa, hatuwezi kuwa tunasema tuko na challenge ya mashule sababu sasa tuko na shule za primary na za high school.
Hapana. Yes.
Mtazamaji, vile unacheki leo tuko na Mr. Isaac on Mwihoko Television, and remember this is Simon Gichuhi Show, na tunarudi kwa muda mchache.
This is Mwihoko TV, Simon Gichuhi Show, and today we are having a guest anaitwa Mr. Isaac. Mr. Isaac anadeal pia na boy child. Acha tusikie more about the boy child in our community. Mr. Isaac, umeniambia wakati uliingia Mwihoko ukajipata uko kwa sekta ya bodaboda na pia wewe ni one of the founders wa bodaboda hapa Mwihoko.
Yes. Yes.
Umekaa na boy child sana.
Yes.
Ni nini hiyo ni passion, ni nini hiyo ilikufanya uka stick na hiyo line ya boy child?
Yes, nafikiri nilipoanza na kuanza na hizo bodaboda nilifikiria sana sana kuhusu transport.
Yes.
But after that, being the founder na ni vijana ninajaribu kulea, nilikuja nikapatana na vijana na nikainteract na vijana na nikaanza kuona the need ya kusaidia boy child.
Boy child.
Na all along nimekuwa nikisaidiana na vijana mashuleni, but recently 2 years, 3 years ago, nikaingiwa na hiyo msukumo ya kuweza kufuatilia boy child.
Okay.
Baada ya kuangalia girl child the way anakuwa treated, nikaangalia katika maofisi nikaona the way girl child amekuwa ameshine.
Yes. Ameshine sana.
Ameshine sana.
Boy child naye amefinywa pale kwa kona.
Yes, na nikaanzia hata kwa mashule, angalia principals, head teachers, deputies, the percentage unakuta ya kwamba hata walimu wenyewe when you parade them unakuta boy child pale representative iko chini, representation.
Yes. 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 Iko chini wawili watatu.
Yes. So nikafikiria kuhusu boy child zaidi, na kwa sababu nilikuwa nimekaa nao na nimeanza kuona challenges, nika come up na programs za kuweza kuanza kusaidia boy child, na kufikia sasa nimekuwa supported na kanisa ambalo ni la Deliverance Church, liko pale 160.
Yes. Okay.
Tunalifanya chini ya kanisa, uongozi wa kanisa, na kitu tulianza nayo, tulianza kwanza kuleta hawa vijana ambao wamefika umri wa kupata tohara.
Yes. Okay.
Hawa vijana tukawafanya mentorship na tukawapitishia the process, na the first year ikawa very successful, and then we ask ourselves, what do you do, because tumemaliza na hawa vijana.
Yes. Yes. Okay.
Tukaona ya kwamba tukiwaachilia challenges ndio zinakuwa mingi, na hapo ndipo tukadecide ya kwamba ni vizuri hawa vijana tuwe na follow up, na nikatengeneza nikiwa nimesaidiwa na viongozi ambao wako pale kanisani ambao ni wanaume, tunawaita men of faith.
Yes. Yeah. Yes. Men of faith.
Na washukuru sana kwa sababu waliingilia pale na pia wakabeba ule mzigo. Tukashikana pamoja tukasema ya kwamba tuwe na program kila wakati wakifunga shule April na August, tunaweza kuwa na nafasi ya kumentor hawa vijana, na tukareduce miaka tukaenda from 12 to 19 years, sababu tuliona hawa wa chini pia challenges zinaanzia pale chini sana.
Ya kumentor vijana. Okay.
Class 6 mtoto ameanza kujua mambo akiwa class 6.
Akiwa class 6. Yes.
So wakati tunachelewa sana tunakuja kummentor akiwa grade 9 ama form 1, unakuta ya kwamba tumechelewa.
Yes.
So tukaona ni vizuri tuanzie pale chini.
Oh.
So we have program in our church that we run in April na pia in August.
Okay.
Mwezi wa Disemba tunawacha kwa sababu Novemba huwa tuna hiyo nafasi ya kupata wale ambao wanaenda katika tohara, tunaita graceful transition to adulthood.
Graceful transition to adulthood.
To adulthood, yes.
Okay.
So hiyo program tunaifanya November. This year tutaifanya November 15 na tunatarajia kupata vijana wengi.
15th, okay.
Hawa vijana wetu ambao tutapata, tutawapitishia the surgical part and at the same time tutawafanya mentorship.
Yes. Okay.
We have counselors qualified, hatubahatishi, we hire so that wanaweza ongeleshwa.
Okay.
We have fathers who are good role model, wanakuja wanaongelesha hawa.
So they come there, they talk to them, and they mentor them.
Yes, and they mentor them. We have pastors, they come and they speak to them, and we do now the follow up after that, because we have those boys kwa siku 12.
Okay. Okay. Okay.
After the 12 days tutawaachilia kwa wazazi tukiwa tumewafunza, tumewaelekeza, kisha tutawaitisha tena wakati watakuwa hawako shuleni, Tufanye follow up.
Na kwa hiyo nurturing of the boy child pia kupitia kwa hiyo tohara, the past years, kumekuwa na feedback gani from parents in the positive side, wanasemaje kuhusu the program?
Nimepata feedback from the parents. Vijana wakishafika pale nyumbani kuna mabadiliko, na wazazi wamekuwa waki tufeed na information.
Okay.
Anatuambia, mimi mtoto wangu kabla nimlete nilikuwa naona hii na hii. Mwingine ni social media. Kuna mwingine haeleweki, hata kuna wengine wananyamaza tu, lakini akirudi nyumbani unasikia mzazi anasema huyu mtoto amebadilika. Kuna watoto pia wakija, wacha niseme wakati tumewachukua wakati wa hiyo program ya Graceful Transition to Adulthood, we feed the boys well. Kunapata wazazi wanaleta feedback ya kwamba huyu mtoto alitoka kwangu vile alitoka, sasa naona kama nguo zitabadilika.
Akiwa saizi amekuwa amenenepa.
It's a few days, but hizo few days tunafanya diet ambayo inahitajika katika huyo kijana.
Yes. Yeah. So the parents are saying change iko sawa, the feedback is positive.
The feedback is positive.
Yes.
At the same time they are happy because akishaenda ile kidogo inakuwa inabaki because hawezi badilika once.
Okay.
Ile kidogo ilikuwa imebakia, wanafurahia hii follow up because unakuta ya kwamba hata mzazi anapiga simu akiuliza hii follow up ni ya lini, because anataka kijana akuje.
Okay.
Na tumesaidia vijana sana wakienda secondary school.
Akuje.
Unajua wakifika form 2, boy child tuna challenge sana pale. Form 2 hapo ndio anakuwa introduced to many things. Nako anataka kujua kila kitu.
Kujua everything.
So unakuta hawa vijana wakiwa form 2 ndio wanafukuzwa shule, wanaambiwa enda na utafute a qualified counselor ukuje na barua. So tumesave vijana wengi kutoka kwa hiyo.
Okay.
Wakati tumewaongelesha wanaenda secondary school wakiwa very prepared.
Very prepared.
Na huyo mtu anajua who am I?
Yes.
What do I want?
In life.
What are my dreams? Na unakuta huyo kijana anasaidika na anaweza kujisimamisha.
Na anaweza kujisimamisha.
At the same time we follow up, unaona inaenda up to form 4 because 19 years amefika form 4 ama ako ndio hiyo mwaka ya mwisho.
Form 4. Ndio hiyo mwaka ya mwisho.
Yes.
Kumbuka this is Mwihoko TV na tunaongea more about the boy child. We are coming back shortly. Haya, this is Mwihoko Television. Remember this is Simon Gichuhi Show na leo tuko na Mr. Isaac all the way from Deliverance Church. Mr. Isaac,
Yes.
boy child amekuwa akinyanyaswa kwa mtaa na pia kwa community.
Yes.
Anafinyiliwa pale kwa kona, na maybe huyu boy child alioa akapata mke, alafu maybe expectation zile za ule mke zikakuwa ziko juu, lakini sasa boy child inaonekana ni kama amefinywa, inabidi ameenda kwa drugs ama ameenda kukunywa sababu ya stress.
Yes.
Unaweza ambiaje boy child kuhusu stress, depression, mambo ambayo anapitia?
Yes. Boy child, wacha niseme one, kufinyiliwa kwa boy child.
Yes.
Nafikiri as fathers kuna mahali pia tuna fail because when we mentor the boy child na ajijue yeye ni nani.
Yes. Yes.
Mungu aliumba boy child kwanza, na boy child ni priest na ni head of the family.
In the yes.
So yule mwanadamu aliumbwa kwanza ni boy child. So boy child should take the lead. Na sababu ya kufinyiliwa kwa boy child ni kwa sababu tumefail upande wa kumentor boy child.
So the men, our fathers have failed to mentor us.
Yes. Yes, our fathers. Yes, so us who are fathers, if a boy fails, we fathers failed before.
Okay. Yes. Okay.
Kwa sababu boy child akiwa well mentored na take his position, hakuna mahali atafinyiliwa.
Yes. Kabisa.
So maana ya kile kimefanya boy child afinyiliwe ni kwa sababu girl child ame take over. Na wakati ame take over, unakuta vijana wengi hata kuoa Wao ndio wanatafutwa, sio wao ndio wanatafutana. It is vice versa.
Inakuwa vice versa.
That means now the girl child is becoming the head. So wakati anakufinyiria,
Yes.
ni kwa sababu pale chini wewe hujajiamini.
Kwa hivyo boy child anafaa ajiamini.
Boy child lazima ajiamini na ajue yeye ndio priest na ndio head.
Ndio kiongozi. Yes.
So if you are head of the family, still ni vizuri kuwa na pesa.
Okay.
Boy child afanye kazi because utafinyiliwa kwa sababu hauna pesa.
Achape job.
Because the source of money, kama girl child ndio anaenda kazi, unabaki nyumbani unangoja pesa, then lazima mbadilishane kazi.
Yes. Well, of course utafinyiliwa pale.
Na kama mnabadilishana kazi ni kusema yeye atafute, wewe utengeneze boma.
Ukweli.
So ikuwe, wacha ikuwe kama ni kufanya kazi, tufanye wote.
Yes.
Boy child, hakikisha uko kwa kazi, na tuache kusema hakuna kazi.
Amejituma. Yes.
Kazi ni kujituma. There are businesses.
Yes, you can start something.
Kuna kijana mmoja napenda sana mahali hapa 160 ambaye ako shuleni, ako university, amejituma kazi pale smoky mayai. Huyo kijana sidhani anaitishaga fees kwa sababu amejituma.
Anajifanyia kazi mwenyewe.
Yes, na ako shule. So boy child kile kimemsumbua ni kwamba amemaliza shule, hajajiamini, amemaliza shule. Na unajua shule sio kumaliza, tunamaliza. Shule inaendelea hata uzeeni.
Ni kweli.
But akishika makaratasi anataka kazi ya ofisi. Na hataki kufikiria zaidi.
Zaidi ya
Anataka yeye kukuta kile kilitengenezwa. Anagoja kukuja kwa show, mahali kulitengenezwa show. Hawezi tengeneza yake.
Ni kweli. Nimepata.
Anagoja biashara ambayo ulianza wewe umwajiri, hawezi anza yake.
Hawezi anzisha yake.
Na wamejiamini ya kwamba kazi yao ni ile ngumu, lazima aende mjengo, lazima aende ile ingine. Akipata pale pesa hazitoshi.
Kidogo. So boy child amekuwa akifinyiliwa and kwa program yenyu mmekuwa mkimentor this boy child.
Yes.
Kuna wenye wako primary school na wako high school wengine unapata they are indulging themselves in drugs. What can you tell them? Sababu unapata most parents wanapitia a lot. Unapata kwa community wana complain, vijana wanavuta bangi, vijana wadogo wanaingia kwa pombe, vijana wadogo wana indulge themselves in sexual behaviors. Huwa mna tackle aje those kind of challenges?
Yes, asante sana. Vijana, kwanza mimi ni baba wa vijana.
Okay.
Kwa hivyo hata kutoka sasa ulezi wangu nikianza, nilianza vijana na nimeendelea na vijana.
Wow. Sa uko na hiyo yes.
Niko na hiyo experience kiasi. Wacha niseme huwa tunasaidia hawa vijana from primary school, secondary school na hata wakitoka. One, in primary school, mzazi wakati mwingine ndio huwa ananyamaza. Ukiona mtoto wako umeanza kuona behaviors ambazo si za kawaida, kutoka mahali ulimlea unamjua na umeona ameanza kubadilika somehow, hata marafiki, ongea.
Yes.
Mzazi usikuwe shy, ongea na uongee na viongozi wa kanisa, ongea na watu ambao ni mentors wakusaidie, kwa sababu kuna part ya mzazi ya kulea na kuna part ya mentors.
Yes. Okay.
Mimi nikiwa baba wa vijana, vijana wangu watafanyiwa mentorship na mtu tofauti, a different person, na sitakuwa shy.
A different person. Ndio wataweza kumsikiliza.
Usiende kustaki kijana, enda kwa mtu ambaye ni counselor, mtu ambaye anaweza kuhandle. Mwambie tu nataka uongee na huyu kijana umuelewe.
Okay.
Kijana atajitoa na atasema kila kitu, na kutoka hapo watasaidiana. But we shy off. Hatutaki kusema kijana yangu anafanya. Hata kuna mtu atapata kijana ameiba, atamficha. Wacha kuficha, mlete aongeleshwe, kwa sababu huyu kijana, vijana hupenda kujaribu everything, wanaona wanajaribu.
Mlete kwa They want to experience.
Na kijana ukimwambia ya kwamba ukikanyanga pale utaanguka, ataenda ajaribu, anataka aanguke, anaona anaanguka namna gani. So ni vizuri umpeleke pale. So in primary school tunawahandle katika klasi ambayo wako na miaka yao, na tunawaelezea kile ambacho wanafaa kujua.
Okay.
Unaweza shangaa sana ukipata ya kwamba mtoto wako ni wa class 6 na unafikiria hajui anything about sex.
Mm. Na ako na hiyo information.
Na huyo mtoto hapo ameingia katika hiyo class.
Mm. Eh.
Usipomrekebishia hapo utakuwa na shida pale baadaye.
Mm. Mm.
So tunaanzia pale, tunaelimisha, kwa sababu mzazi atasikia aibu, anasema huyu mtoto hajafika kuelezewa hivi.
Eh. Hajafika kuelezewa hivi na hivi.
Watoto wa siku hizi sio wale wa zamani.
Ni ukweli.
Watoto wa siku hizi wanajua kitu from birth.
Ah.
So huyu kijana anajua kila kitu, hiyo unasema hutamwambia, anajua.
Anaielewa.
So wacha aambiwe waziwazi, alafu umwambie nini kitakachotokea asipoenda positively.
Eh. Nini? Eh. Asipojikinga.
Kwa hivyo lazima ajikinge na aenende mienendo ambayo ni positive.
Eh. Mm.
So akienda negative part of it, unamwambia ni nini kitakuwa kitampata.
So in short, boy child asidanganywe, ambiwe ukweli.
Asidanganywe.
Kama anatumia drugs, ambiwe hii drug unatumia itakudhuru namna hii.
Yes. Yes.
Eh.
Na kama unajua anatumia drugs, wakati huu ambapo ako chini kabisa anaanza, ndio wakati mzuri wa kumshika.
Mm.
Na mzazi unaweza kosa kuelewa anatumia drugs, because mostly wale wanatumia drugs wanakuwa wazuri sana nyumbani.
Mm. Kwa nini?
Huyo mtoto ndio unatuma anakimbia. Huyo mtoto unamwambia afanye kazi anafanya.
Mm.
Chunguza mtoto wako pia akiwa mzuri sana, kwa sababu kuna kitu anaficha.
Mm.
Kuna kitu anaficha. So wewe ukienda pale jirani akikwambia aliona, unamwambia hapana, wangu hawezi.
Yeah.
Kwa sababu wewe unamjua ni mzuri sana.
Usi eh, amejificha.
Na kumbe wewe amekujificha mahali, wewe unajua ni mzuri.
Kwa hivyo ile kitu jirani anakuambia ama rafiki yako anakuambia kuhusu kijana wako, ni vizuri sana ufuatilie, si uignore.
Fuatilia. Usiignore na usitetee mtoto wako, chunguza.
Eh, mm, mm.
Chunguza. Tuko na program nzuri sana hiyo ambayo tunasema tunaifanya April na August.
Okay, okay. Ya boy child.
Then tuna program pia bado ni ya boy child, na hapa tunaingisha girl child kidogo kama ako affected, ambayo tunaifanya every Thursday at 6 p.m.
Yes. In the evening.
pale kanisani, na tunadili na wale watu wako kwa drugs, wale watu wako kwa pombe, na tunawaletea watu ambao wanafanya counseling.
Okay. Okay.
And it is every day, every Thursday, every week.
Every Thursday. So mtu kama okay.
Tunaifanya pale na tunawapa chakula, kwa sababu huwezi ongelesha mtu ambaye ako na njaa.
Mm, mm,
Kwanza ataongeleshwa na apewe chakula, kisha tuelekee na yeye tuendelee.
mm. Okay.
Na tukiona huyu mtu anahitaji hata kwenda rehab, we advise.
Mm. Ah, okay.
We have rehabs.
And you have centers where they can go.
Yeah, we have centers pale Sukari.
Mnaweza warefer.
Tuna centers mbili ambazo tunaweza refer, na tuko na members ambao pia wako kwa hizo centers na wako kanisani, na tunawarifaa pale, we advise, wanasaidika.
Mm. Mm.
So hatuachilii boy child pale akimaliza shule.
Ati akimaliza mmemwachilia.
Tunadili even the fathers.
Ah, wenye wako affected.
Yes, those are who are affected.
Yes.
And that is a program we have a follow-up every Thursday, because hiyo tumejua iko need kwa hii community.
Okay.
So if you come at Deliverance Church 160 pale Kizito, utakuta ya kwamba hiyo program every Thursday at 6 p.m.
Mm.
Iko.
Iko mnafanya hiyo program.
Yes, tunaifanya. If you come wakati watoto wamefunga shule, tuulize, utanifikia, nitakupa namba. Utanifikia, nitaweza kukuelekeza ni wakati gani nayo tunadili na hawa vijana.
Mm.
If you feel kijana wako unataka afanywe more follow up, utatushikanisha na yeye, tutamtengenezea program, tutampa mtu wa kutembea na yeye na atatembea na yeye.
Yes. Mm. Mm. Na wale sasa vijana wenye wako affected in those drugs and substance, kuna wale wanakuwa vichwa ngumu, hawataki kuja mahali pale. Do you like go to their homes for visitation labda mkikuwa requested?
Yeah, you know this thing when mtu ameanza drugs ama kuna cult ameingia, because kuna pia cults,
Mm. Yeah.
lazima accept ye mwenyewe, but because pia ana shy, kuingia ni rahisi, kuanza drugs ni rahisi. Akiingia pale anashindwa kuacha na ana lose hope. Kwa hivyo huyo kijana utakuta ya kwamba hata wakati unamwambia utamsaidia anashindwa, nisaidiaje?
Mm.
So what we do, tuna professionals.
Okay.
Na that's why nasema katika hizo rehabs tuko na counselors. Kanisani tuko na counselors ambayo wanajua vile watawalk.
Okay, the journey.
Akikuja ataanza urafiki.
Mm.
Yes, ni kichwa ngumu wanakataa, lakini kuna vile watamhandle, waanze na urafiki.
Mm. Okay. Urafiki kwanza.
Tukishaanza urafiki na huyu mtu, an example, there was a teacher ambaye niliambiwa na mwalimu mahali, huu mwalimu ako na shida na ni mwalimu mzuri sana, a mathematics teacher. Na tulianza urafiki na huyo mwalimu, na baada ya urafiki nikamwalika, si kumwambia kuja mara moja, tulianza urafiki.
Mm. Eh. Mm-mm. Friendship kidogo kidogo.
Ikafika mahali sasa mpaka yeye mwenyewe ananiambia nitakuja, sio mimi namtafuta.
Mm. Mm.
At the end he is good.
Wow.
Amerekebika, amekuwa sawa, because tulianza urafiki, akaanza kuona, ukianza urafiki na mtu, kwanza anaangalia wewe ni nani, unafanya nini.
Amechange, amekuwa alert. Yes.
Anaanza kutamani kuwa kama wewe. Akianza kutamani kuwa kama wewe, sasa atakusikiza.
Nimekupata.
Na akikusikiza, na wewe utamsaidia.
Ndio utamsaidia sababu atakufungulia roho yake yote.
Yes, kabisa. So tuna ushuhuda ya watu ambao wamebadilika.
Maybe the next sequence ya Mwihoko Television utatuletea one of your rehabilitator mwenye amesaidika kwa hili jambo.
Yes.
Atuambie venye alianza hadi akachange hiyo safari yote hadi saizi.
Yes.
And I know that person can encourage others huku nje.
Yeah, tutafanya hivyo kwa sababu hata pia kule huwa pia on Thursdays tunawaletea.
Yes. Okay.
Na wengine wanakuja wanasema nimetoka hapa nimebadilika hivi.
Na nimebadilika hivi.
Na wanaenda pia kuokoka.
Ah, nice.
Na utakuta mtu anamserve Mungu.
Na nakuwa straight kabisa.
So na pia at the same time, sio drugs peke yake. Wakati wamekuja pale kuna mtu ako na depression.
Ah, okay.
Na pia yeye tutamsaidia because men ama boy child.
Mnamsaidia. Yes.
You know boy child is from age 0 mpaka kwenda hata yule ambaye ana mvi.
Yes, yes.
Na unakuta ya kwamba mostly depression zinakuja kwa sababu tunanyamaza. Mwanaume haongei na hasemi mambo yake. Mwanamke akitandikwa kwa nyumba hawezi ambia mtu,
Atanyamaza.
atanyamaza. Na katika hiyo hali ya kufikiria utakuta ya kwamba depression imempata.
Yes.
Tunataka wanaume watokelezee.
Watokelezee.
Ongea na useme shida yako, utasaidika.
Okay. Okay. Unasikia tunasema Mr. Isaac anasema kama wewe ni mwanaume pale, ongea, tokea, ndio pia uweze kusaidika. Usijiekee mambo ndani. We are so grateful, Mr. Isaac. Na maybe ungetupatia namba ya simu, labda kuna mtu angetaka kuku reach out ama kuja mahali pale kutembea ndio aweze kusaidika. Unaweza katuambia tutakupata wapi, labda uko Facebook, labda uko YouTube, labda uko Twitter.
Yes. Kunifikia kwa urahisi, ukinipigia simu inakuwa rahisi zaidi. Na niko pale katika kanisa la Deliverance Church, Kizito iko pale 160. Nimesema niko chini ya uongozi wa Reverend Crispus Thuku Kinene, ambaye pia siku moja atakuja awaelezee kuhusu biashara. Ni mwana biashara ambaye akiongea kuhusu biashara unasikia mzuri.
Yes. Kabisa.
Nambari yangu ya simu ni 0721 281 334, 0721 281 334. Unaweza nifikia kuhusu mentorship ya Boy Child. Unaweza nifikia pia kama una kijana ambaye ungependa apitie tohara na awe mentored in November. Nimesema ya kwamba kama kanisa tumepanga kuwa na hawa vijana kwa siku 12 kutoka Disemba, kutoka Novemba 15. Kwa hivyo ukija pale uregister na sisi, hata wakati huu unaweza register, ulipe polepole. Malipo huwa hatulipishi ya faida. Sisi hupenda kuwa friendly kwa sababu hatufanyi ikiwa biashara, tunataka kusaidia kijana. Kuja pale na niko na offer wale ambao watakuja 20 wa kwanza ambao wataregister. Ile mattress tunakuambia ubebe, hautabeba. Nitakuprovide na mattress ambayo kijana atatumia. Wale wa kwanza 20, the rest watakuja nazo, na najua tutahudumia kijana yako, utakuwa na ripoti ambayo itakuwa positive, na tutatembea na kijana yako mpaka mahali tutaona amekuwa mwanaume wa kujiamini, mwanaume ambaye anarani boma, mwanaume ambaye anaheshimika katika community, na mwanaume ambaye anamuogopa Mungu.
Yes.
Yes.
Asante sana Mr. Isaac. Remember this is Simon Gichuhi Show na hapa ni Mwihoko Television. Umesikia wewe mwenyewe, the first 20 ku contact Mr. Isaac will get an offer on the same. Asante sana. Next time.